Mfalme yu mlangoni, mfalme yu mlangoni. Tuimbe.
Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wampendao atawakusanya. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Dalili za kuja kwake zinazidi kutimizwa. Karibuni wateule, watamlaki Bwana. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Sitafute duniani amani wala furaha, mpaka Bwana arudi dhambi kuondoa. Yuaja, yuaja Yesu, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Tutakaa na Mwokozi makaoni ya milele, daima tutafurahi kuwa watu wake. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi ni jambo la kumshukuru tena Baba yetu aliye mbinguni kwa nafasi hii ambayo ameweza kutupatia, ambayo ameweza kutuwezesha tena tuweze kukutana hapa siku ya leo. Jina lake litukuzwe. Basi nipende tu kualika, tumetoka kuimba wimbo Mfalme yu mlangoni. Wapendwa, nataka niwaambie kwamba hakika mfalme yuko mlangoni, na kama tulivyoimba kwamba dalili zote zinaonyesha, dalili zote ambazo tulikuwa tumekwisha kuzizungumza katika nyakati za hapo nyuma, lakini tunaona kwamba tayari mambo yako hapa. Mpenzi mtazamaji, nikualike basi tunapoenda kusikia somo la leo, basi chukua kalamu yako, chukua daftari, uweza kuandika kile ambacho utaweza kuandika. Na leo tutaenda kuangalia utimizo wa unabii wa Biblia ambao umetimia mbele ya macho yetu, na kama tutazembea mpendwa, basi tutaenda kuangamia wakati tunaona matukio yaliyoonyeshwa wazi. Basi nikualike kabisa, kama una nafasi, tuweze kupiga magoti, tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ya pekee ambayo umeweza kutupatia wana na binti zako. Jina lako litukuzwe.
Asante kwa nafasi ya rehema hii ambayo umetupatia, yamkini kwa muda mwingi na muda mrefu ambao tumeweza kusikia maneno yako, lakini tumekuwa tukipuuzia kufanya uamuzi wa kuishi maelekezo yako. Baba, tunaomba ukatusamee mchana huu wa leo, tunapoenda kutafakari neno lako, tunapoenda kuona unabii ambao ulikwisha kuutabiri katika maandiko yako matakatifu, tunapoenda kujifunza mchana wa leo, yakaweze kuniamsha, yakaweze kumwamsha mtazamaji, ili sote tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Asante kwa sababu yote haya yametukia machoni petu, nasi tunayaona na kushuhudia kwamba ushuhuda wako ni amini na kweli. Hivyo katusaidie kuondoa kila nadharia, kila imani potofu ambayo tulikuwa nayo. Huenda msingi fulani ulikuwa umeharibiwa na sasa unahitaji kuturejesha katika msingi wa kweli. Basi tunaomba roho zetu zikaweze kulainika na kuona ukweli huu na kuanza kuishi kabla hatujachelewa. Asante kwa fursa ya thamani. Asante kwa sababu maombi haya tunayawakilisha katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, alipo Yesu Kristo mwanao mzaliwa wa pekee, anatuombea kwa ajili ya sisi ambao tumetanga mbali. Tunapokuja sasa, tunaamini kwamba maombi yetu yatapata kibali machoni pako, sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende kabisa kukualika. Leo nina furaha ya pekee, lakini pia mbele ya safari kutendana kabisa na maonyo ambayo Mungu ameendelea kutupatia kwamba tumeweza kuelezwa kwa muda mrefu, lakini swali ni kwamba je, nimezingatia kwa namna gani maonyo haya? Nadhani wote tunajua kabisa nini kinaendelea kwa sasa katika ulimwengu wote, ambapo taarifa za kimtandao, mtandaoni unapopita sasa hivi watu wanazungumzia kuhusiana na ushindi ambao urais wa Marekani ambaye ni Trump, ambaye tumekwisha kueleza habari zake. Wale ambao mmekuwa mkiendelea kutazama na wale ambao mmekuwa mkiangalia video ambazo tumekuwa tukizitoa, utaweza kuangalia kabisa kwamba tulipokuwa tunajifunza toka habari ya Project 2025, Project 2025, tuliweza kuona namna gani kwamba walivyokuwa wamepanga kumweka Donald Trump madarakani, na hilo basi kwa neema ya Yesu Kristo ndivyo limekuwa kama vile walivyopanga, na Mungu ameliruhusu liwe hivyo kwa sababu ya ajenda walizozipanga, wakazikamilishe, wakamilishe mambo yao, watimize unabii ambao ulikuwa umekwisha kutabiriwa. Na mwisho wa siku kazi ya Kristo inapoenda kukamilika, basi unabii unakuwa umetimia kabisa kile ambacho Kristo ameweza kukisema. Sasa swali linakuja, mpenzi mtazamaji, kwamba umejiandaaje? Nimejiandaaje? Mpenzi mtazamaji, leo nataka tukaangalie somo ambalo linasema kwamba Wasabato wanaenda kuitunza Jumapili kupitia mashule. Hichi ndio kichwa cha somo. Narudia tena, huenda ukawa umepitwa kidogo kusikia. Kichwa cha somo kinasema Wasabato wanaenda kutunza amri ya Jumapili, wanaenda kuabudu siku ya Jumapili, wanaenda kutunza siku ambayo mnyama ameiweka siku ya Jumapili. Naomba twende vizuri, na kabla hatujaweza kwenda, hii ndio ahadi ambayo nilitoa katika somo ambalo tumekwisha kuliangalia na nitaenda kuitimiza kwa neema ya Yesu Kristo. Lakini kabla ya kufika hapo, wapenzi watazamaji, nataka nikukumbushe kwamba kuna mambo mengi ambayo tumejifunza kuhusiana na elimu ya kweli. Kwa wale ambao hamjabahatika kupata haya masomo, nataka nikwambie kwamba nenda kwenye video za nyuma, anza kupitia, anza kuangalia. Nimetoa video nyingi sana kuhusiana na elimu. Kwa hiyo angalia, upitie masomo ya nyuma, maana sitapita kwenye nukuu zote ambazo tumekwisha kuangalia. Leo tunaenda mbele zaidi kuangalia kwamba nini kiko nyuma ya pazia. Kumbuka, usisahau nilikwambia kwamba magereza ambayo shetani aliandaa Kwa ajili ya kuteka watu. Kulikuwa na magereza matatu tokea Babeli, na nikakuonyesha kwenye video iliyopita ambayo tuliangalia. Wale ambao mmeangalia video ambayo tumeitoa kabla ya hii, tuliangalia kabisa kwamba utawala wa Marekani ambao ajenda yake kubwa Trump alikuwa anasema kwamba Make America Great Again, tunaona kabisa inafananishwa na utawala wa Babeli, ambapo tunaona utawala wa Babeli ulifanya kitu gani. Tunajua kabisa baada ya kutumia magereza ya matatu, elimu, swala la afya, chakula na swala la mziki, tunakuja kugundua kwamba kwenye Danieli sura ile ni ya 3, tunaona Danieli Nebukadreza alifanya kitu gani. Tunajua kabisa kwamba alisimamisha sanamu ya mnyama, sanamu no, alisimamisha sanamu ambayo alipinga kwamba kutakuwa na utawala mwingine, utawala utaanguka. Akatengeneza sanamu hii ya dhahabu ambayo akawalazimisha watu wote kuweza kuiabudu. Sikiliza, sitapita sana hapo, ila nakuonyesha picha ili tuone tunakuelekea, kwamba wakalazimishwa kuweza kuisujudia ile sanamu ambayo Nebukadreza aliitengeneza. Kumbuka kwenye Ufunuo 13 nilikueleza kwamba mnyama wa Ufunuo 13, utawala wa upapa, nilikueleza kwamba tulisoma kwamba ulikuwa una mfano wa chui, lakini sio mfano wa chui tu, tukaangalia pia katika kinywa chake ilikuwa na kinywa cha simba. Tukaangalia kwamba no, kinywa chake tuiweke vizuri hapo, ilikuwa na kinywa cha nini? Cha simba, si ndio? Ambao simba kwenye Danieli 7 tunaona ni utawala gani wapendwa? Ni utawala ule ule wa Babeli. Maana yake tukaweza kuona sasa kwamba kwenye utawala huu wa Babeli, kinywa hiki cha simba, Nebukadreza alitoa amri ya kuweza watu wote kuisujudia ile sanamu ambayo Nebukadreza alitengeneza. Lakini tukaona mpenzi mtazamaji kwamba kuna vijana watatu ambao tunawafahamu katika historia waligoma kabisa kuisujudia ile sanamu ya mnyama ambayo ni sanamu ya fedha, hii sanamu ya dhahabu. Zilikuwa ni sanamu ya dhahabu, sio fedha. Alikataa hizo zote, yeye akaweka dhahabu. Nakumbuka kichwa kilikuwa ni cha nini? Cha dhahabu. Maana yake sasa akaonesha kwamba utawala wake ni utawala utakaodumu milele. Maana yake alikuwa anapinga Mungu alichokielekeza. Sasa naomba tufananishe hii sanamu ya dhahabu ambayo Nebukadreza alitengeneza, ndiyo tunaenda kuona kwamba utawala wa upapa unatengeneza na umekwisha kutengeneza utawala mwingine ambao tunaona kwamba sanamu imeundwa ya muungano wa makanisa. Na sasa hapa ndipo tulipo. Na wapendwa, nataka niwaambie kwamba kitu ambacho tunatakiwa kukitathmini kwa umakini zaidi ni sanamu ya mnyama. Hii sanamu ya mnyama wapendwa, ndiyo tutaenda kuona kwamba itaenda kutamka mambo magumu ambayo yatawafanya watu wa Mungu kuingia katika dhiki, kuingia katika shida. Sasa hapa ndio nataka tuhusianishie kwamba je, Wasabato wataendaje kukubali Jumapili? Hapa naomba turudi sasa kwenye Biblia yetu. Naomba tufungue Biblia yetu. Twende kabisa kwenye Biblia yetu tuangalie kitabu cha Wakolosai 2:8. Tufike tuangalie kwamba kuna kitu ambacho Mungu ametuelekeza. Wakolosai 2:8 anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na kwa madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Anasema kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Mafundisho ya awali ya ulimwengu haya ni yapi? Sikiliza, wala si kwa jinsi ya Kristo. Sasa anazungumzia kwamba tuangalie mtu asituteke kwa elimu yake ya bure. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza, nataka tuende hapo, kimbia kabisa kwenye Biblia yako ya Kiingereza, maana hapo tunatakiwa tupangalie, kuna kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie. King James Version, angalia toleo lile la King James Version, tuangalie anazungumzia nini hapo kwenye Wakolosai 2 mstari wa 8. Anasema hivi, kwa Kiingereza hapo ametumia neno gani? Anasema, beware lest any man spoil you through philosophy.
Kuna kitu kimeandikwa filosofi. Filosofia ni kitu gani? Ndiyo elimu hizi ambazo tunazipata, ambazo zimetungwa na wanafilosofi. Wamo akina Socrates ambao tumekwisha kuangalia, wamo akina Aristotle, wamo akina Plato. Hao wote tumekwisha kuangalia, ndio mafaunda wa hizi elimu nyingi ambazo zimejaa falsafa, na hao walikuwa ni Wagiriki. Kumbuka Wagiriki, mpenzi mtazamaji, usisahau kwenye mnyama wa Ufunuo 13 nilikwisha kueleza kwamba ana mfano wa chui. Maana yake atabeba sifa zote za utawala wa chui. Utawala wa chui, mpenzi mtazamaji, ulikuwa ni utawala gani? Ulikuwa ni wa Ugiriki, na ndiyo maana kwenye Ugiriki tunaona kwamba elimu yote utawala wa Rumi umetoa kwa Wagiriki. Mnaosoma mtakuja mkumbuke hili kwamba utakutana na maneno mengine kwamba hii imetokana na kwenye Greek word, sijui biology imetokana na the Greek word bios means study of sijui nini, mambo mengi. Sikiliza, nataka nikwambie kwamba utawala huu umetoa yote hayo kwenye utawala wa Ugiriki. Na kumbuka utawala huu wa Ugiriki ambao unawakilishwa na chui, tumekwisha kuangalia kwamba chui, Biblia ilikwisha kutuambia, je, chui anaweza kujibadilisha madoadoa yake? Utakumbuka tukaona kwamba chui hawezi kubadilika, hawezi kujibadilisha. Nini maana yake utawala wa upapa kuwa na mfano wa chui? Maana yake unabeba sifa zote za utawala huu wa Ugiriki, unachukua filosofia yake ukaweka humo. Kwa hiyo watu leo wanaenda kudanganywa na hivi vitu vinavyoitwa filosofi. Leo tutaangalia tena kwa umakini Timotheo wa kwanza 6:20. Tuangalie hapo Biblia yangu na yako inasemaje, ili tuende tukaone kwamba hii elimu kuna nini ndani yake. Na leo nitaenda kuonyesha mpenzi mtazamaji, kama utaendelea kwenda huko unaenda kuipokea alama ya mnyama. Kama utaendelea kuwatoa watoto wako huko unaenda kuipokea alama ya mnyama. Sio mimi wapendwa. Leo tutaenda kusoma Timotheo wa kwanza 6. Sita ngapi wapendwa? 6:20. Anasemaje? Anasema, Timotheo, ushauri wa Paulo kwa Timotheo. Anasema, Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini. Anasema yasiyo na maana. Maneno gani haya? Anasema na mashindano ya elimu, na mashindano ya elimu. Pigia mstari hilo neno, na mashindano ya elimu iitwayo elimu. Kwa nini wapendwa? Kwa uongo, elimu ambayo inaitwa elimu kwa uongo. Aha, kumbe ina jina tu elimu, lakini sio elimu ya kweli, ni elimu ya uongo. Sikiliza, anasema ambayo wengine wakikiri hiyo wameikosa imani. Ambayo wengi wameikiri hiyo wameikosa imani. Leo tunaenda kuangalia kwamba wengi ambao wanaikiri hii elimu ya uongo wanaenda kuikosa imani. Sikiliza, anaendelea kusema nini hapo? Twende vizuri sasa tuweze kuona kwamba Biblia ya Kiingereza hiyo neno elimu imetumia neno gani hapo, na kupeleka kwa nini kwenye Kiingereza? Kwa sababu kuna neno elimu kwenye Kiingereza wanazungumzia doctrine, na ndio maana sijataka kwenda kwenye doctrine, maana kuna mtu atasema doctrine inahusiana na mafundisho ya Mungu. Sasa nimechukua hii elimu ambayo tunaenda kuangalia kwamba ni kitu gani hicho. Timotheo wa kwanza 6:20, Biblia ya Kiingereza anasemaje? King James Version anasema, O Timothy, keep that which is committed to thy trust, avoiding profane and vain babblings and opposition of science falsely so called. Pigia mstari ili neno sayansi falsely so called. Nini maana yake mpenzi mtazamaji? Maana yake hii ni sayansi ya uongo, sayansi inayoitwa ya uongo, sayansi kwa uongo. Aha, umeanza kwenda taratibu, naamini sasa twende, kuna sayansi gani ya uongo imeingizwa? Nisikilize vizuri mpenzi mtazamaji, wewe ambaye umekuwa ukienda kwenye elimu za kidunia, unajua nini ambacho ile elimu inafundisha, na watoto wengi tunafuata ile elimu ambayo leo mtoto ukimuuliza kwamba mwanadamu alitokana na nini, Na watu wamefurahia dhambi badala ya kuichukia dhambi. Dhambi imekuwa ni kitu cha kupendeza, tutaenda kuona dhambi imekuwa ni kitu cha kupendeza. Walimwengu wanapenda uongo na watu wa Mungu bado wanapenda uongo. Tutaenda kuliangalia hilo vizuri, mpenzi mtazamaji. Ulimwengu unapenda uongo na watu wa Mungu nao wanapenda uongo. Tunaona kwamba ulimwengu unafundisha mwanadamu alitokana na nyani, lakini mtoto wa Mprotestanti anapeleka bado mtoto wake kule kwenda kudanganywa hii elimu kwa uongo, false science. Nisikilize vizuri, ambao tumekwisha kuangalia kwamba sayansi inafundisha mwanadamu alitokana na nyani. Sayansi inafundisha dunia hii ilitokana na kipande cha jua kupasuka, kumeguka na kuja ikatengeneza dunia. Sayansi inafundisha wote wa usiri sio uumbaji wa Mungu. Wapenzi watazamaji, leo tutaenda kuangalia kwamba unajiandaa kupokea alama ya mnyama na Trump kaingia madarakani. Tutaenda kupitia hapa ajenda ambazo tumekwisha kuzipitia kimsingi nyingi, lakini tutaangalia mambo ambayo ameyaunganisha kuhusiana na elimu. Watu wanaenda kunywa katika dunia. Ngoja tuone wapenzi watazamaji, pambano kuu. Twende tukaone kwamba kama tutaendelea kufata kama dunia inavyofata, maana yake tunaenda kuangamia. Nisikilize. Pambano kuu, twende pambano kuu. Kimbia haraka haraka hapo, wale wenye pambano kuu wanaotumia pambano kuu ndogo kama ifuatayo. Hii hapa tunaiona. Aha. Maana pambano kuna zenyewe zimekuwa ni nyingi kidogo, zinaleta kuchanganya changanya watu. Kwa hiyo nitatumia hii pambano kuu 588 Kiingereza, 588 Kiingereza kwa wale wenye pambano kuu kama hii. Naomba unisikilize kabisa. 588 aya ya kwanza anasema nini hapo? Sikiliza, anasema hivi. Naanza hiyo kwenye Kiswahili ni aya ya pili ambayo inasema mstari wa kutofautisha. Tumefika hapo mpenzi mtazamaji. Anasema hivi, ni Kiswahili ni 487. Sikiliza, anasema mstari wa kutofautisha wale ambao wanataka sura ni sura ya 36. Sikiliza, anasema mstari wa kutofautisha kati ya wanaojidai kuwa Wakristo na makafiri sasa haiwezekani kutofautishwa. Aha, makafiri ni watu gani? Wale wanaokana Mungu. Kumbuka katika nukuu zilizopita nilikuonyesha kwamba leo tunasoma mavitabu ya makafiri, mavitabu ambayo ya wakana Mungu. Chukua hata nukuu moja hapo unayoona kwenye skrini yako ili usije ukasema kwamba haujaziona hizi nukuu. Hata hiyo moja itakusaidia. Tunasoma mavitabu ya wakana Mungu. Anasema mstari hauwezi kufanya nini wapendwa? Kutofautishwa kati ya wanaojidai kuwa Kristo na makafiri. Anasema washiriki wa kanisa wanapenda yale ambayo ulimwengu unayapenda na wako tayari kujiunga nao. Anasema na shetani anadhamiria kuwaunganisha katika kundi moja, na kwa kufanya hivyo anaimarisha kazi yake kwa kuwaswaga wote katika safu za umizimu. Umeona? Hapo utakumbuka nilikwambia kuhusiana na AI. Huko huko anawaunganisha na AI ambayo ni umizimu wa kisasa. Wale ambao tumekwisha kuangalia hilo somo mtakumbuka anasema Wakatoliki ambao wanajivunia miujiza kama ishara maalumu ya kanisa la kweli watadanganyika kwa urahisi na uwezo wa utendaji huu wa ajabu. Na Waprotestanti, underline hapo, na Waprotestanti wakiwa wameshatupa tayari ngao ya ukweli. Ndio tutaenda kuangalia hapa Waprotestanti ambao watakuwa wameshatupa nini? Elimu ya kweli. Maana msingi mkubwa wapendwa ambao unaenda kutumiwa ni masuala ya elimu. Tutaenda kuangalia. Nilikwambia masuala ya elimu na afya. Leo tena elimu. Sikiliza. Anasema hivi, wameshatupa tayari ngao ya ukweli, nao pia watadanganyika. Waprotestanti ambao wameacha msingi wa elimu ya kweli, Wasabato wanaingia humu. Wasabato wote ambao wametupa msingi wa elimu ya kweli, wametupa ngao yao, wakachukua elimu ya uongo, elimu kwa uongo, sayansi inayoitwa ya uongo.
Wataenda kudanganyika. Roho nabii inasema, sikiliza, na tutaona je watadanganyika. Sikiliza, anasema Wakatoliki, Waprotestanti na wapagani wote kwa pamoja watakubali kuwa na mfano wa utauwa tu bila nguvu, na wataona katika muungano huu maendeleo makubwa ya kubadilika kwa ulimwengu na kuanzisha milenia iliyotarajiwa kwa muda mrefu. Wanasema kwamba wataunganika pamoja, alafu wanaenda kuunda milenia. Aha, sikiliza, ambayo waliitumainia kwa muda mrefu. Sikiliza, kwani ajenda zao zinasemaje? Aha, utaanza kukumbuka kwamba ajenda za upapa ambayo inasema tuifanye hii dunia kuwa makao ya kupendeza, hii dunia aha, iwe makao ya kupendeza. Sasa tuone wanaenda kufanya nini, miunganiko mibovu ambao twende taratibu, utaenda tu kuelewa kwamba sasa hivi mambo yamekuwa tayari na twende tuone sasa kuna vitu gani ambavyo wameweza kuviingiza hapo. Sasa naomba twende kidogo kwenye magazeti ambayo yanaendelea huko duniani, tuone kwamba kuna nini hapa, kuna masuala gani yanaendelea hapa. Sikiliza, naomba kwanza twende tuanzie Tanzania, alafu nitakupeleka sasa kwa Trump. Tanzania juzi tu tumeona rais wa Tanzania alienda wapi? Vatican, si ndio? Wote tunafahamu alienda Vatican kufanya nini? Naomba twende taratibu, na hapa tutaenda kuangalia maswala walioyajadili, walioyazungumza yanaenda kuwa na kitu fulani katika maisha yako na maisha yangu. Sikiliza, kiongozi huyu wa Tanzania alienda Vatican, walijadili vitu gani? Sikiliza, walijadili nini? Ili hapo gazeti unalolisoma la Vatican News, hiyo Vatican News anaeleza maneno yafuatayo. Nasoma, anasema katika mazungumzo yao ya faragha yaliyodumu kwa takriban dakika 25 wameridhika na uhusiano wa kidiplomasia kati ya Vatican na Tanzania. Sikiliza, mchango na dhamana ya kanisa Katoliki katika ustawi, maendeleo, mafao ya watu wa Mungu nchini Tanzania. Anasema hususan katika sekta ya nini wapendwa, ya kwanza wametaja ya elimu. Nisikilize. Anasema ya pili afya, ya tatu ustawi wa jamii, pamoja na changamoto ambazo Tanzania inapitia kwa sasa. Baadaye wamejielekeza zaidi katika masuala ya kijamii nchini Tanzania, masuala ya kikanda na kimataifa na umuhimu wa jumuiya ya kimataifa. Sikiliza, jambo waliloenda kuzungumza kule Vatican ni kuhusiana na elimu, afya na ustawi wa jamii. Sasa naomba twende taratibu, nini ambacho waliendelea kukijadili? Roman Catholic tunajua kwamba ina ajenda kubwa ambazo imeziweka hapo. Nisikilize kwa umakini. Sikiliza nini kingine walizungumzia sana. Anasema hivi hapo pembeni mkono wa kulia, anasema shule, vyuo, taasisi za elimu ya juu, vyuo vikuu vimekuwa ni vituo vya majadiliano ya kidini na kiekumene. Naomba twende taratibu. Anasema hivi, shule, vyuo, taasisi za elimu ya juu na vyuo vikuu vimekuwa ni vituo vya majadiliano ya kidini na kiukumene. Kiukumene maana yake nini? Muungano huu wa makanisa, madhehebu yanaunganishwa. Aha, Ukatoliki huu ndio unaunganisha hiki kitu. Sasa tutaenda kuona nani anakisukuma sasa hivi, utawala gani huu? Sikiliza, alafu nini wamekipanga. Anasema mahali pa kurithisha imani. Unaona mahali wanaporithisha imani ni kwenye mashule, ni kwenye vyuo na kwenye taasisi zote za elimu. Naomba hapa unisikize mpendwa, siweki maneno yangu. Sikiliza, wanaporithisha imani, anasema maadili na utu wema. Anasema kutokana na dhamana hii, vijana wanapaswa kuwa kweli ni wadau wa uinjilishaji kwa njia ya ushuhuda wa maisha na matendo ya adili. Wanaenda kuteka kundi gani? Kitambaa, lete kitambaa. Anasema hivi, kundi gani ambalo wanaenda kulichukua hapa? Vijana.
Na hapa underline neno vijana, ndio utaona tutakuja kuona kwamba Martin Luther aliwashauri nini vijana. Sikiliza sasa hapa vizuri. Anasema hivi, jambo msingi kwa walimu, wazazi na walezi ni kutambua dhamana na utume wa shule za Kikatoliki katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho, kimwili, ili waweze kushiriki. I say. Hebu sikiliza wapendwa, ameanza kutaja nini? Jambo la msingi kwa nani? Walimu, wazazi na nani wapendwa? Na walezi. Akilini mwako kuna kuja kitabu gani hiki? Nabii ambacho ameandika tumesoma kwa muda mrefu, Fundamentals of Christian Education, misingi ya elimu ya Kikristo. Aha, kitabu gani kinakuja kwako?
Asante.
Kitabu gani kinakuja kwako mpenzi mtazamaji? Counsels to Parents, Teachers and Students. Nabii ametoa hivi vitabu, tumekwisha kutoa aya zake nyingi kwamba ni namna gani mashauri juu ya wazazi, walimu na wanafunzi, lakini tumeyapuuzia. Sikiliza sasa nini wanachoenda kukifanya. Elimu, wamesema mavyuo wameshaweka kuwa msingi wao wa kupitishia imani. Tutaenda kuona sasa nini wamekipanga. Sikiliza, anaendelea kusema takwimu zinazoonyesha kwamba Kanisa Katoliki nchini Tanzania linamiliki na kuendesha shule za awali 240. Shule za msingi 147. Sikiliza, anasema shule za sekondari 244, vyuo vya ufundi, vyuo vikuu 5, taasisi za elimu ya juu 5. Anasema na vituo vya vyuo vikuu viwili ambavyo viko chini ya chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino, yani Sauti. Sikiliza, vyuo vyote hivi vina jumla ya wanafunzi 31,000 pamoja na taasisi za afya ni 473. Sikiliza, anasema lengo likiwa ni kumhudumia mtu mzima kiroho na kimwili. Hebu sikiliza mpenzi mtazamaji, sikiliza hapa. Anasema kuna uhusiano mkubwa kati ya shule zinazomilikiwa na kuendeshwa na Kanisa Katoliki pamoja na shule na taasisi za elimu ya juu pamoja na vyuo vikuu vinavyomilikiwa na kuendeshwa na Kanisa Katoliki. Anasemaje? Anasema vina uhusiano. Uhusiano maana yake kama lengo lao ni kuwafanya watu kukuzwa kiroho na kimwili. Sikiliza, wanafanya nini? Anasema vimekuwa ni vituo vya majiundo. Anasema hii ilikuwa wamekosea nani hapo? Majifunzo makini ya vijana. Aha, vijana. Sikiliza. Anasema kiakili, kimaadili, kiroho na kiutu. Bado kiroho tu huoni hapo nini inaenda kuguswa. Tutaenda kuona mafundisho, nini kinachoenda kuwekwa. Sikiliza. Anasema kwa kuzingatia ubora na viwango vya kitaifa na kimataifa, ukweli ambao kamwe hauwezi kufumbiwa macho nchini Tanzania. Aha, kumbe Tanzania ina uhusiano mkubwa na Vatican. Na haya tutaenda kuyafumbua wapendwa, ili muweze kuyaelewa kwamba adui yuko tayari ameweka mikono yake hapa kwa ajili ya kuwatafuta Waadventista waaminifu wanaotunza maelekezo ya Mungu. Nisikilize wewe Msabato, sikiliza. Anasema hivi: elimu bora inayotolewa na kanisa inalenga kuwajengea wahitimu uwezo wa kujiamini na kumudu ushindani wa kitaifa na kimataifa kwa kuwapatia elimu, ujuzi na uwezo wa kushiriki katika ujenzi wa Tanzania katika ujumla wake. Sikiliza, namalizia inukuu kwenye hayo magazeti hapo. Sikiliza, anasema Papa Yohana wa 23 aliwaombea viongozi wa serikali na watunga sera za sheria ziwe ni kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Aliwaombea Papa huyu. Aliwaombea kitu gani? Sikiliza. Aliwaombea Watanzania paji la imani. Imani imejengwa kwenye nini? Sikiliza. Hekima, ukweli na uaminifu kwa amri za Mungu.
Sasa tuone kwamba amri za Mungu ni zipi. Jana nilikuonyesha somo ambalo tumejifunza tukaona kwamba kwenye amri za Mungu ambazo Donald Trump amepanga kuzibandika katika mashule, tunaona kwenye amri ya 4 Project 2025 inazungumzia amri ya kubadilisha Sabato ya kweli Jumamosi inawekwa Jumapili. Lakini wengi bado tumefumba macho kana kwamba hatuoni. Sikiliza, sikiliza mpenzi mtazamaji, usifumbe macho dakika hizi za mwisho. Anaendelea kusema nini hapa? Anasema aliwaombea upendo wa kimungu ili kujenga na kudumisha umoja na mshikamano wa kitaifa ili kushinda utengano, ushindani, ukabila, utaifa, ili Watanzania wote waweze kuwa ndugu wa moja na katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Ona hiyo lugha, tuwe wamoja katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu huu fumbo lake likoje? Wote tumeshasikia hayo mafundisho mengi, watu wamehubiri sana kuhusiana na namna Ukatoliki unavyoamini Mungu mmoja ambaye wenyewe unaamini kwamba huyo huyo Mungu ndo alijibadilisha akawa Yesu, huyo huyo Mungu sijui ndio Mungu Roho Mtakatifu. Hayo mafundisho yote ambayo yenyewe inasema ni Mungu mmoja ambayo inauita sasa Utatu Mtakatifu, ni fundisho la kipagani ambalo utawala wa Ukatoliki umekwisha kulianzisha na ndio ambalo Uprotestanti sasa hivi unalikimbilia na unalikazia, na hata wengi wanaojiita wanafanya matengenezo au wengi wanaojiita ni Wasabato wa Adventista wanaamini hili fundisho ambalo ni fundisho la huu Katoliki ni la uongo. Sasa hili ni la nani huyu ambaye anasema kwamba katika fumbo la utakatifu la Utatu Mtakatifu? Huyu ni mungu wa kipagani wa herufi ndogo ambao ni Moleki. Ndio yule yule mungu Moleki ambao tuliona kwamba watoto wengi wanaenda kutolewa kafara kule, elimu inaenda kuuzwa kule, na ndio maana sasa elimu tunaenda kuiona kwa ujumla imeweza kufanya nini? Kuondoshwa. Naomba hapo tusikilizane vizuri, naomba tusikilizane ili twende tuelewane sasa hapa. Naomba hapo tusikilizane. Huyu Moleki ambaye tumekwisha kuangalia habari zake, tukaangalia kwamba watu wanaenda kutoa ibada kule, wanaenda kutoa mafundisho huko, na tutaenda kuona kwamba leo sasa Waadventista hata Wasabato wameikana elimu yao Mungu aliyowapa wakaipeleka huko. Sasa tunaenda kusoma nukuu ambazo zitaenda kukusaidia mpenzi mtazamaji, wewe ambaye unataka kuokolewa. Kwa wale ambao wanataka kuokolewa, tunaenda kusoma nukuu za Mama White. Ellen G. White alionyeshwa kabisa wale wote ambao wataenda kukubaliana na hizi elimu za kidunia wanaenda kuikubali alama ya mnyama, wanaenda kutunza Jumapili. Kumbuka somo lililopita nilikwambia watoto wameanza kufundishwa ajenda ya mazingira, wanaanza kukalilishwa taratibu, lakini wanaenda kukubaliana na hivi vitu. Sikiliza kitabu hicho ni pamphlet hilo, ukurasa wa 37 aya ya 2. Anasema ni PH 087, ukurasa wa 37 aya ya 2. Sikiliza, ina kichwa hapo juu kinasema elimu katika uundwaji wa mnyama na sanamu. Mpenzi mtazamaji, andika kabisa hii nukuu katika kibao cha moyo wako, huenda utakuja kuelewa. Anasema hivi, elimu katika uundwaji wa mnyama na sanamu. Anasema hivi, yani maana yake sasa elimu inahusiana vipi na sanamu ya mnyama? Anasema wana matengenezo wa awali waliona ni muhimu kuwa na kozi zao wenyewe za masomo. Wana matengenezo wa wapi wapendwa? Wa awali waliamua kuwa na kozi zao za masomo. Sikiliza, anasema vitabu vya kiada, yani walikuwa na kozi zao za masomo na vitabu vyao vya kiada. Anasema walimu, yani na walimu wao. Nisikilize, anasema mbinu na kanuni zao na kuendelea. Sikiliza, walijitenga kabisa na shule maarufu za wakati huo. Shule maarufu, Kiingereza imetumia neno popular schools. Shule maarufu hizi, shule za watu wengi hizi.
Anasema ilihitaji ujasiri na imani katika siku hizo kuchukua msimamo huo. Aha, naomba ili neno ulipigie mstari. Ilihitaji ujasiri na imani kuchukua msimamo huo nyakati hizo. Maana yake nini? Hata kumbe wakati wao ilikuwa tayari serikali ya Kirumi ilikuwa haitaki, ya Ukatoliki ilikuwa haitaki uwe na elimu yako. Nakwambia, underline hapo vizuri, mambo ni yale yale. Nilikwambia kwenye kitabu cha Mhubiri 1:9, yaliyokuwako yatakuweko, hamna jipya chini ya jua. Hata leo ni hivyo hivyo. Na leo ukisema unaanzisha elimu, unawafundisha watoto elimu ya kweli, wanakukatalia. Na masomo yaliyopita nilikwambia woga ndio utawafanya wengi kwenda kuipokea alama ya mnyama. Maana yake nguvu, mkono. Kumbuka chapa ya mnyama itawekwa sehemu ngapi wapendwa? Tuliangalia mbili, akilini, kwenye paji, lakini na kwenye mkono. Kwenye mkono tukaangalia ni lazima, wengi watalazimishwa kuitunza Jumapili. Nisikilize hasa hapa, wengi watalazimishwa kwenda kwenye haya mashule, wengi watalazimishwa kubeba watoto kupeleka kwenye hawa. Hiyo tayari wapendwa, ukiona ni sheria ya Jumapili. Nisikilize mpenzi mtazamaji, sikiliza anachosema. Anasema, narudia hapo, anasema ilihitaji nini wapendwa? Ujasiri, ilihitaji imani katika siku hizo kuchukua msimamo huo. Yaani msimamo wa kuwa na walimu wako, kuwa na vitabu vyako, kuwa na kozi zako. Yaani wewe ndio uchague watu gani waje kufundisha kwenye shule yako. Aha, ilihitaji imani na ujasiri. Anasema na itahitaji, sikiliza, na itahitaji ujasiri na imani hata zaidi, aha, kwa wale wanaojitayarisha kwa ajili ya kubadilishwa, kuchukua msimamo ambao shuhuda zinawasihi wachukue. Aha, itahitaji msimamo, ujasiri, imani kuchukua msimamo kama huo tena na zaidi. Anasema kwenye kutii kile shuhuda zimekisema. Shuhuda zimesemaje wapendwa? Zimesema ondoweni, nuku hii hapo tena mbele yako iangalie. Ondoweni shule zenu, watoto wenu katika shule hizo ambazo zinawafundisha watoto upagani. Watoto wanafundishwa kucheza hovyo wapendwa, lakini bado wazazi wanaona, oh, chezeni hivyo hivyo. Wapendwa, hizi video nitazidi kuzionyesha tu, huenda ukaamka, huenda umepigwa upofu. Angalia watoto wako wanachofanywa, shetani anachowafanya, na hizi video za kucheza nitakuonyesha papa anachezewa hivyo uchi. Hii hapo video iangalie. Umeona wanavyocheza mbele ya papa. Ndiyo maana hao watoto wanachezeshwa hivyo, kwa sababu wanaandaliwa kuja kumsujudia papa, kusujudia sheria yake, ambayo ndio sawa na kumsujudia joka ambaye ni shetani. Sikiliza, hii aya inaendelea kusemaje? Sikiliza, unaenda wapendwa kuikubali Jumapili kama utaendelea kupata. Naomba unisikilize vizuri. Sikiliza, anasema hivi, walijua kwamba ikiwa watoto wao wangeenda katika shule ambako elimu ya watu wengi ilitolewa, na hii ndio popular schools, ambako elimu ya watu wengi ilitolewa, wangepokea alama ya upapa. Aha, sikiliza, wangepokea alama ya upapa au mnyama. Umeona hicho kitu? Naomba upigie mstari hapo. Walijua kabisa kwamba wangewapeleka watoto kule, wangeenda kupokea alama ya upapa. Maana yake wangeenda kupokea alama ya mnyama. Maana yake wangeenda kutunza Jumapili. Wangefundishwa utunzaji wa Jumapili. Nataka nikwambie, je, watoto walifanya hivyo? Rumi wapendwa, ilitumia nini kuwafanya watoto? Ni kutumia shule. Kasome wana matengenezo vizuri pale akina Luther. Nini kilifanyika baadaye walipokufa? Kwanza tusome hapa tuone walipokufa watoto walienda kupitia mashule, na ndio mwanzo wa Rumi ilipoanzisha mashule mengi. Ilikuwa ku counter reformation, kupinga matengenezo. Hebu tuendelee na hii aya kwanza ili uweze unielewe hapo. Sikiliza, anasema hivi. Anaendelea kusema wale wanaoishi kupatana na nuru wakati huu Aha, sisi sasa kwetu si hao walifanya hivyo. Je, kwetu tuendelee kuwapeleka huko? Kumbuka nimeshakupa nukuu nyingi, leo nakupa mtazamo mpya, maana si unahitaji nukuu mpendwa. Sikiliza, nukuu zipo kwa ajili yako. Sikia, anasema wale wanaoishi kupatana na nuru wakati huu wataona hata kwa uwazi zaidi kwamba ikiwa watoto wao wataendelea kusoma katika shule zinazopendwa na watu wengi, watapokea kanuni ambazo zitawashurutisha kusaidia katika kutia pumzi sanamu hiyo kwa mnyama. Aha, kumbe wale wote ambao wanaenda sasa wanaendelea kupata hiyo elimu, wanaendelea kudanganywa kule ambako Mungu wa kweli hapatikani, wanaenda kufundishwa taratibu, kanuni ambazo zinaenda kuwafanya kwenda kutia pumzi. Wanaungana pamoja kwenda kutia pumzi. Nisikilize kwenye uchaguzi huo, na nisikilize vizuri kwenye huo uchaguzi, na malizio nukuu nakupa tu kwenye uchaguzi huo wa Trump. Sikiliza, alimtaja Ben Carson. Najua mliofuatilia mliona Ben Carson alikuwa pia kwenye ile baraza. Ni msabato huyu na vitabu vyake mnavifahamu, huwa watu wanasoma. Lakini alikuwa kwenye ile cabinet ambayo na sasa hivi Donald Trump amesema kwamba anaenda kumtumia. Nisikilize mpenzi mtazamaji, hata ukiangalia vizuri hapo, ngoja tuone vizuri haraka haraka hapo. Angalia kwenye picha yako hapo juu utamwona Ben Carson yupo, jinsi alivyokuwa bega kwa bega na Trump. Nisikize, naomba tuende taratibu, tunapita tu kwenye unabii, wala hatuna issue yoyote na Ben Carson. Wala hatuna shida yoyote na Ben Carson. Sisi tupo kwenye kile ambacho kinalenga unabii. Sasa utaanza kuangalia kwamba Trump ana ajenda zake ambazo utaona kwamba ni utunzaji wa Jumapili au kuunganisha Uprotestanti wote uweze kuungana na Ukatoliki. Sasa utaanza kuona kwamba kama kuna viongozi wa Adventista mle wanasapoti kitu gani? Je, wanavipinga hivi vitu? Hapana, mpenzi mtazamaji, hapana. Nisikize vizuri, tutaenda kuyaona hayo, tutaenda kuyaona baadaye, maana tunaona hata viongozi wa Kiadventista wameshakubaliana kabisa na nini? Na Ukatoliki. Tutaenda kuiangalia baadaye kwa neema ya Kristo, baadaye kwenye somo lingine. Sikiliza, anaendelea kusema nini sasa hapa? Usikilize vizuri. Anasema hivi, wanaenda kupokea kanuni ambazo zitawashurutisha kusaidia katika kutia pumzi sanamu hiyo kwa mnyama. Maana yake hawa viongozi ambao wanaingia humu, ambao ndio wanakumbuka, Roho Nabii imekataza hata siasa. Imekataza Waadventista wa Sabato tusijiingize kwenye nini? Kwenye siasa. Hiyo ipo wazi. Kasome kitabu cha hicho Fundamentals of Christian Education, misingi ya elimu ya Kikristo. Kasome sura ambayo inaelekeza kuhusiana na siasa, Special Testimony to Politics. Kasome, utaangalia kwamba Waadventista wa Sabato haturuhusiwi kuingia kwenye siasa. Haturuhusiwi kwenda kujiingiza kwenye kugombea, kwenda kujiingiza kwenye kutafuta nini. Sasa wengi huwa wanatumia tule mtego, mimi nimeitwa, lakini kimsingi wengi wanajipeleka. Hayo wanafahamu, wengi wanafanya hivyo. Sasa nisikilize hapa kwa umakini. Wanaendeje kutia pumzi na wenyewe wanashiriki, na ndio hawa. Kumbuka kuna kipindi tumeangalia kwamba ile aya ya 608 aya ya pili kwenye Pambano Kuu, tukaangalia kwamba kundi lile ambalo litakuwa lijatakaswa na ukweli, ambalo lilikuwa linaamini ujumbe wa malaika watatu, tukaona kwamba litawacha msimamo wake, litajiunga na kundi la upinzani. Ndio hawa watu ambao watakuwa wameingia humu, ambao watakuwa wamejiingiza kwenye siasa za kidunia, ambao wanaufahamu Waadventista vizuri, wanawafahamu Waadventista wa Sabato vizuri, ndio wataungana pamoja na hawa wapagani wasiowajua hata Waadventista kwenda kuwatesa. Utakuja uelewe vizuri.
Nisikilize, anasema sasa nini hapa? Sikiliza inukuu, anasema yeyote yule ambaye ana ujuzi wa ujumbe wa malaika watatu. Umeona hapo tena? Yeyote yule ambaye ana ujuzi wa ujumbe wa malaika watatu na ambaye atachukua taabu kuchunguza masomo na mbinu za mfumo maarufu wa elimu, anaweza kuona kwamba vitabu vimejaa makosa ambayo yatawajibisha wale wanaopata elimu yao. Umeona hicho kitu? Kumbe ukisoma kwa umakini, yani ukichukua muda, ukichukua taabu ndogo tu ya kwenda kuyasoma, chukua tu ile kitabu kalisome, utagundua kuna makosa mengi ambayo ndio Roho Nabii nasema itaenda kuwawajibisha watu wa Mungu kutokana na kile ambacho wamekipata mle kwenye elimu. Ni mafundisho mangapi ya uongo umekwisha kuyachukua, watoto wako wamekwisha kuyachukua, lakini wameendelea kusoma tu kwamba nataka tu mwanangu asome si na nini. Kuna kitu unachokitafuta wala sio kingine. Yote na yote, yani tunasoma ili tuweze kupata namna ya kujikimu. Lakini mtu ukimwambia, je, hakuna namna ya kujikimu nyingine tofauti na ile? Ipo, lakini hatutaki kuchagua upande wa Mungu, tunataka waadui. Nisikilize vizuri, sio maneno yangu. Anasema hivi, kutoka kwao kuchukua hatua ya kutisha ambayo italeta juu ya ulimwengu giza la kidini na la kiraia kubwa kuliko ambayo haijapata kujulikana hapo awali. Umeona wanachoenda kuunga? Wanaenda kuunda umoja huo ambao ni wa makanisa, umoja wa kutengeneza hiyo sanamu ya mnyama, kwenda kuwatesa watu wa Mungu. Na wale ambao watawatesa watu wa Mungu, wapendwa, ni wale waliokuwa na wafahamu. Nataka nikwambie ni picha kabisa ambayo Roho Nabii, kumbuka ukurasa wa 83 Desire of Ages, tuliangalia kwamba tunatakiwa kujikita sana kutafuta hata saa moja kujifunza maisha ya Kristo au kazi aliyofanya Kristo. Tukaambiwa kwamba hasa tuangalie matukio yale wapi wapendwa, ya mwisho mwisho. Mwisho mwisho nani alikuwepo? Alikuwa msaliti wapendwa, alikuwepo Yuda Iskarioti. Yuda huyu alifahamu Kristo anapoenda, alifahamu wapi wanafanyia maombi, alifahamu ni muda gani watakuwepo. Yuda huyu ambaye alikuwa anamjua Yesu Kristo vizuri na wanafunzi wake vizuri, ndiye aliyeenda kumsaliti wapendwa. Nataka nikwambie leo tutaenda kusalitiwa na watu ambao walikuwa ni wasabato, tunaona wazuri, walikuwa wamechukua ngazi nzuri makanisani, walikuwa wanafanya jitihada, wanaonekana kana kwamba wanahubiri kwenye net event, kana kwamba wanataka kutaja unabii, kumbe wanaficha unabii. Hao wachungaji ambao hawataki kuhubiri unabii kama ulivyo ni wasaliti wanaenda kuwa. Wapendwa, sio maneno yangu, unabii unajirudia. Kama Yuda ambaye alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu alimsaliti Kristo, ni type, kunaenda kuwa na type yake nyakati za mwisho. Kuna Yuda wengi ambao ndio wachungaji wengi ambao wamenaswa. Somo linalokuja tutaliangalia kwa neema ya Kristo. Tuone hao wachungaji, tuone ambao wanajiunganisha na utawala wa upapa, wanaenda kuwa maadui wakubwa wapendwa wako, mpenzi mtazamaji, ambaye kila siku unaenda unawasapoti, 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 unaimarisha utawala wao kwenda kukutesa. Nisikilize, tutaenda kuangalia kwa neema ya Kristo. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuna shida inakuja. Sasa Luther aliandika kitu gani? Mungu kwa kupitia mtumishi wake Nabii Ellen G. White. Luther, kumbuka tulimsoma kwenye Pambano Kuu alivyoonyesha kwamba elimu inavyotakiwa kuwa. Lakini hapa na penyewe nabii anamnukuu. Anasemaje? Sikiliza. Anasema hivi, elimu miongoni mwa wana matengenezo. Sasa hii elimu miongoni mwa wana matengenezo nitaisoma, alafu nitakuja kujibu swali la watu ambao waliniuliza mtandaoni, wakaniambia mbona Waldenses walipeleka watoto wao kule. Tutaenda kuipitia hiyo haya ili usibaki na utata. Wale wenye mashaka watabaki tukuwa na mashaka yao, lakini ukweli uko wazi. Biblia haipingani, roho ya unabii haipingani, ni ile tu namna tunavyoitafsiri. Sikiliza, anasema elimu miongoni mwa wana matengenezo. Anasema wana matengenezo wa awali walitambua kwamba hawangeweza kutumaini kufaulu ikiwa watoto wao wangeelimishwa na walimu wa Kikatoliki. Sasa hapa zimeanza kuja nukuu za wazi kabisa. Wana matengenezo walikuwa hawa Yaani hawaamini kabisa kwamba kupitia hivi hawa Wakatoliki wanaweza wakatufundishia watoto wetu elimu ya kweli. Nisikilize tuangalie walichokifanya, alafu ndo tutaenda kuijibu ile hoja mbele ya safari. Sikiliza, anasema Luther alisema kwamba Biblia lazima isomwe, walimu lazima waandaliwe, shule lazima zianzishwe. Umeona? Luther akasema hapana, lazima tufanye nini wapendwa? Tuandae nini? Walimu wetu wenyewe. Lazima tuandae nini? Shule zetu wenyewe. Akarudi kwenye ule ule msingi, lazima waandae masomo yao wenyewe na ratiba yao wenyewe na kanuni na taratibu zao. Aha. Luther kumbuka, yuko baada ya Waldenses. Luther ndo aliwatangulia Waldenses? Hapana. Luther yuko baada ya Waldenses, maana yake Luther alipitia na yeye akaangalia namna gani walifanyiwa. Kwa hiyo sasa hivi lazima tukaangalie sisi tutatumia mbinu gani. Alafu ndio tutaona wapendwa wengi wametafuta vichaka vya kuficha mashaka yao. Wanakuambia mbona wale waliwapeleka? Sasa tutaenda kuangalia wewe huwa unawapeleka kwa mission walioifanya au huwa unapeleka mtoto wako apate ajira akusaidie. Ndicho hicho huwa tunakifanya. Tutaenda kuangalia wapendwa, hayo mashaka yote yatafunuliwa. Sikiliza, anasema hivi. Anasema alihisi kwamba huyu Luther alihisi kwamba ili kuimarisha matengenezo hayo ilikuwa ni jambo la lazima kufanyia kazi vijana. Aha, Luther aligundua kwamba kwenye vijana ndipo hivi vitu vinatakiwa viwekwe. Nisikilize, anasema kuboresha shule na kueneza kupitia jumuiya ya Wakristo ujuzi uliohitajiwa kwa ajili ya funzo la kina la maandiko matakatifu. Kusudi la shule ilikuwa ni kuwafundisha nini? Maandiko matakatifu, ambayo ili tuliangalia kwenye wafalme, wazee na manabii, kwenye shule za manabii tukaangalia kwamba cha kwanza walifundishwa nini? Sheria takatifu, mziki mtakatifu, ndio mna mengine alifuata masuala ya kazi, ufundi na nini ulikuwepo. Na ndio maana haya akina, unajua kuna watu ni scoffers wenye mizao, nakwambia sasa we ukitoka huko unaanzisha shule na wewe umepata elimu kwao. Kwani Luther alipata elimu wapi? Majibu hayo wapendwa yanajijibu kabisa wazi. Luther alipata elimu wapi? Lakini mbona alikuwa na wazo la kusema tunaanzisha shule zetu? Maana yake walikuwa wanatumia ujuzi gani? Kumbuka, kama umejengwa kwenye makosa, baada ya kutambua makosa ndio unaanza kurekebisha. Hauwezi kurekebisha usichokijua, vinginevyo utakiharibu. Kwa hiyo Mungu aliruhusu wapite kule, lengo ilikuwa ni kuandaa, na ndio maana ile sura tukaangalia ya Martin Luther kujitenga na Rumi, tukaangalia kwamba Mungu alimwandaa Luther, lakini alimwandaa akiwa wapi? Kule kule Katoliki. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba anatuandaa ili atutoe kwa namna gani. Kwa hiyo anapowatoa watumishi wake kuelekeza haya mambo, lazima uwe mnyenyekevu mpendwa, vinginevyo utapotea. Nisikilize mpenzi mtazamaji, anaendelea kusema, msikilize Kristo kupitia mtumishi wake Nabii Ellen G. White. Anasemaje? Anasema hii ipasavyo ilikuwa moja ya malengo ya maisha yake. Aliona hilo hasa katika kipindi ambacho tumefikia. Umeona? Anasema na akawaandikia madiwani, aliandikia hadi madiwani huyu Luther. Akawaandikiaje? Akawaambia wa majiji yote ya Ujerumani. Kumbuka mtengenezaji huyu wa Ujerumani wapendwa, sikiliza. Aliwaandikiaje Luther wapendwa? Akiwatolea wito waanzishe shule za Kikristo. Umeona? Kwa hiyo kumbe Luther alibidi arudi kwao kuambia anzisheni shule za Kikristo. Anzisheni tutakazofundisha neno la Mungu, watu wamjue Mungu. Ufundi utaambatana humo humo, lakini kwa kanuni zetu na taratibu zetu. Leo ukiwaambia viongozi wa Kisabato kwamba na pesa zao nyingi ambazo ndio hizo watu mpaka wanaziiba, kwamba jamani tuna pesa hizi tuanzishe mfumo wetu wenyewe, atakwambia hao unajua hatutaki kwenda kinyume na serikali, tutakuja tuone. Hao ndio wanaenda kukutesa mpenzi mtazamaji. Wapatie zaka zako, sadaka zako, lakini sitakuficha kwenye channel hii, hautakuja kubembelezwa wapendwa katika dhambi. Sikufichi hilo wapendwa, sitakuja kukudanganya unaenda kupotea. Zaka zako zote, sadaka zako zote unazo support huko zinaenda kukuangamiza tu. Hawa viongozi wapendwa wanaenda kusaliti. Ni Yuda wa leo.
Ambao wanaenda kuwasaliti watu wa Mungu, ambao wanajirundikia mali. Na wapendwa, hilo nimekwisha kueleza kwamba makanisa mengi, makundi mengi hayajui hata ukweli, lakini kanisa limerundika mabilioni ya pesa ambayo yanazidi kuibiwa na watu, ambao sasa hivi tunaona serikali inaenda control hela zote hizo. Video ile ya Kenya ndikuonyesha serikali inaenda control zaka na sadaka zote, mapato yote yanakuwa yanapita serikalini, yanakaguliwa, yanahesabiwa. Wapendwa, hapo bado tujafumbuka macho, labda kama tuwe tumelala. Sikiliza, ninapoenda karibu na mwisho, angalie kwamba Mungu alikwisha kutuonya. Tuna hili fungu nimekwisha kulisoma sana, Isaya 55, na tutalisoma sana Isaya 55 fungu la pili. Ya nini kutoa fedha wapendwa kwa kisicho chakula? Kwa nini kung'ang'ania kwenda kupata elimu ambayo inaenda kutuangamiza? Kwa nini tusiandae sisi wenyewe? Sasa hapa wengi wanasema, oh, unajua hasa mimi nani atanifundishia mtoto wangu au vitu gani? Mpendwa, labda hujaamua. Hivyo vichaka ni vichaka wapendwa, nataka nikwambie hivyo ni vichaka. Labda uwe hujaamua. Nataka tu nikuulize swali. Watoto unapowapeleka huko kwenye shule za kidunia, nani huwa anawatafutia tuition? Si ni wewe mwenyewe? Na wazazi kabisa anaenda kutafuta tuition bora, anaenda kumtafutia mtoto. Huwa sio mwalimu anakuja kumtafutia, anatafuta kabisa tuition, anampeleka mtoto huko. Lakini mashule huwa utafuti mashule mazuri. Oh, shule gani inafaulisha vizuri, unaenda kumpeleka kule. Alafu leo eti kukaa na kutafuta kwamba mtoto wangu anahitaji kupata elimu gani, tunaona eti ni kichaka cha kujificha. Wapendwa, hicho ni kichaka na Kristo atakieleza baadaye, tutakiangalia. Sasa Waldenses, naomba tugusie hapo kwanza. Waldenses kwenye kitabu cha Pambano Kuu. Wengi wameitumia hii nukuu, wachungaji wa uongo hawa wapendwa, hata kama wana jina la Wasabato, wameitumia hii nukuu kuambia watu, jamani, mbona hata Waldenses walienda, wakitumia nukuu inayopatikana katika Pambano Kuu ukurasa wa 70 Kiingereza, au ukurasa wa 69 70 hapo, au ukurasa kwa Kiswahili 56 kwenye hiyo hiyo sura tu ambayo inasema Waldenses. Anasema hivi katika aya ile ambayo inaanzia wakati Waldenses wakiheshimu. Anasema hivi, nitasoma haraka haraka hapa maana hapa sitahitaji kwenda kupoteza muda hapa. Anasema wakati Waldenses wakiheshimu uchaji wa Mungu kama mwanzo wa hekima, hawakuwa vipofu wa kutotambua umuhimu wa kuhusiana na kukabiliana na ulimwengu. Elimu ya wanadamu na maisha ya utendaji katika kupanua akili na kuongeza utambuzi kutoka kwenye shule zao milimani. Sasa hapa naomba ukisoma tusome kwa kutafakari. Kumbe Waldenses walikuwa na shule zao wapi? Milimani. Hapo tumeenda pamoja. Kwa hiyo walikuwa kumbe wameshaanzisha shule zao milimani, wanawafundisha watoto elimu Mungu aliyotaka wafundishwe. Sasa hapo lazima uende nacho kichwani. Usipoenda navyo hivyo utakuja uone hata roho nabii inajichanganya, kumbe we ndio unajichanganya. Sikiliza, anasema baadhi ya vijana walipelekwa katika taasisi za elimu katika majiji ya Ufaransa. Hapa ndipo wachungaji wengi wanatulia. Walipelekwa katika majiji ya Ufaransa au Italia ambako kulikuwa na nyanja pana za kujifunza mawazo na uchunguzi kuliko kwao katika milima ya Alps. Vijana waliopelekwa huko walikabiliana na majaribu, walishuhudia uovu, walikabiliwa na hatari za hila za mawakala wa shetani ambao waliwasukumia maasi na madanganyo mengi ya hatari sana kwa njia ya uelevu sana. Lakini elimu yao walioipata kutoka utotoni ilikuwa yenye sifa za kuandaa kwa ajili ya haya yote. Umeona hiyo sentensi ya mwisho? Elimu walioipata ilikuwa na sifa ya kuandaa kwa ajili ya haya yote. Walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kupelekwa kule. Kwenda kupelekwa nini? Kupeleka ukweli. Lakini sio tu kuishia ukweli, kuna ujuzi ambao walienda kuchukua wa kwenda kuwasaidia katika nini? Katika ugumu ambao walikutana nao katika mazingira ya kule ambako walikuwa wamekwenda. Sasa naomba hapa twende vizuri. Tusipotaka kuelewa hatutaelewa. Lazima twende aya ya pili tuangalie kusudi la wao kuwapeleka kule ilikuwa ni nini. Maana wengi hawatafakari aya ya pili. Wanaishia aya ya kwanza na kuhitimisha kwamba na sisi tunawapeleka watoto wetu kama Waldenses. Sasa swali nitakuuliza, hebu mtoto wako muangalie, umempeleka kama Waldenses?
Umeshawahi kumpeleka hata kumwambia kwamba hii elimu ni ya uongo? Kwa sababu wapendwa, hapa naomba niwe wazi, kama kweli angekuwepo mzazi ambaye amewafundisha watoto hii elimu ni ya uongo na nini, na anaenda kuchapisha vijizuu, anaandika ubovu wa hii elimu, alafu yule mtoto anaenda na vile vijizuu anaenda kuwapatia kule shuleni kuwaonyesha uongo wa hii elimu na kila kitu, hapo ndio ningesema unafanya umishonari. Lakini tusidanganyane, tunasomeshwa na wazazi, tunaambiwa kasomeni, hii ndio elimu sijui nini nini, na walimu huko akienda shule wanaambia tukaongeze elimu, kumbe lengo ni kuongeza mshahara. Alafu tunadanganyana kuhusiana hivyo. Kama kweli kuna mtu ambaye ni Protestant kama Waldenses, angefundishwa ubovu wa hiki kitu, akaenda kule kuwafundisha ubovu wa hicho kitu na akiwagawia vitu vifuatavyo. Sikiliza wenyewe walichopewa. Anaenda aya ya pili, anasema katika shule hizo walikokwenda hawakutakiwa kutoa siri yoyote. Umeona walichoenda nacho akilini? Kwanza walikuwa na siri. We mtoto wako unampeleka ana siri gani huwa akitoka nyumbani? Wapendwa, tusitafute vichaka, tutaenda kuangalia wenye vichaka hivyo. Wapendwa, wanaenda kuangamia. Sikiliza, anasema mavazi yao yalikuwa yametayarishwa vizuri sana kwa ajili ya kusitiri hazina yao kuu kabisa. Mavazi yalikuwa yameshonwa kwa mtindo wa kusitiri elimu yao ya kweli, mafundisho yao ya kweli, ujuzi wa kweli. Sikiliza, alafu na nini kingine? Nakili au nakala za thamani za maandiko matakatifu. Kumbe walikuwa wana nakala za maandiko matakatifu. Leo wangapi watoto wanaenda shule hata kwanza Biblia tu yenyewe ndio hawaijui. Shule za makanisani wanatumia Biblia Revised Standard Version. Tutakuja siku moja tukija kuangalia somo la vita ya Biblia. Bwana atupe nafasi ikiwa kama tutapata nafasi hiyo. Vita vya Biblia, tuone Biblia walivyoanza kudokoa baadhi ya vitu. Leo shule za Kisabato waulize ile wanasoma nini? Ile inaitwa nini? Bible study. Wanatumia ile Biblia yenye vipicha vya wanafunzi vile. Tunavifahamu. Wewe unayesikiza huenda umeviona. Inaitwa Revised Standard Version, ina mafungu mengi hayamo kwenye hiyo Biblia. Kuna siku tukipata nafasi tutakuja tuangalie. Unasoma fungu kabisa ila kwenye hiyo Biblia hayamo. Ndio wanafundishiwa hiyo. Na shule nyingi za kanisa zilizokuwa zinatumia King James Version zilikuja zikaondolewa zile Biblia za King James Version, wanaletewa zile Revised Standard Version. Bado hapo wa Protestant wa leo hawaelewi. Sikiliza mpenzi mtazamaji, anasema hivi: nakala hizi ambazo zilikuwa matunda ya kutaabika kwao kwa miezi na miaka. Kumbe walitaabika kuzipata hata hizi nakala kwa miezi na miaka. Waliambatana nazo na kwa uangalifu mkubwa waliweza kuwafundisha baadhi ya maandiko hayo wale ambao mioyo yao ilionekana kufunguka kupeleka nini? Ukweli. Kumbe walienda kwenda kuwafundisha ukweli, walienda kufanya umishonari. Yani lengo lao kubwa ilikuwa ni kuwafahamisha ukweli. Sikiliza, anasema wakati wote walipoweza kufanya hivyo pasipo kuamsha wasiwasi, walienda kwa siri wakina, maana Rumi ilikuwa imekataza kabisa kitu cha namna hiyo. Walifanya nini? Kutoka magotini mwa mama zao vijana wa Kialdenses walikuwa wamefundishwa kwa ajili ya kazi hii. Aha, kumbe akina mama magotini mwao watoto hawa vijana walifundishwa. Leo vijana tunafundishwa vitu gani na mama zetu? Nenda kachukue elimu, nenda ukae mkubwa, mwanangu utakuwa rais Si vitu yani utakuwa pilot. Asijiulize hata pilot, je, anaenda kuendeshaje na siku ya Sabato? Yani kuna vitu ambavyo mtoto hata anaambiwa, mzazi ajiulize kwamba hii kazi nitaenda kumtukuza Mungu. Sikiliza, anasema hivi anasema nini? Walielewa kazi yao na walifanya kwa uaminifu. Kumbe ilikuwa ni kazi. Waongofu wa imani ya kweli waliongolewa katika taasisi hizi za elimu, na mara nyingi kanuni zake zilionekana kusambaa katika shule nzima. Lakini hata kwa kupeleleza sana, viongozi wa upapa hawakuweza kugundua chanzo cha huo ulioitwa uasi wa kupotosha. Umeona? Kumbe waliipeleka kweli na mpaka upapa ukaanza kuchunguza, ila haukupata hicho kinachoitwa uasi. Leo kwa mfano ni watoto wa kina nani? Wapendwa, tuweni wa kweli. Ni mtoto nani ambaye umemwandaa kwa ajili ya kusema ukweli na kuonyesha hizi elimu kwamba zinaenda kukuandaa kuwa kutunza alama ya mnyama? Wapendwa, hawapo. Tutaenda kusoma mwishoni nukuu hiyo ambayo itaonyesha tu kwamba kuna shida hapo.
Nisikilize mpenzi mtazamaji, tunapoenda kumalizia taratibu, lakini kwa uhakika nataka nikwambie tusije tukaficha mashaka yetu kwa vichaka hivyo. Sasa nataka tumalizie hapa vitu vichache. Utawala huu ambao umeingia wa Donald Trump unaenda kutimiza hii ajenda kwa ukamilifu kabisa kama ulivyoahidi. Ndio umeahidi hivyo. Watu wa Mungu tunatakiwa tufanyeje? Watu wa Mungu tunatakiwa tujiandae. Kumbuka hapo juu unaona kuna hiyo Vatican News, na hii picha kwenye hii channel yao wanaionyesha kila siku wapendwa, ambayo inasema nini? Anasema your contribution for a great mission, mchango wako kwa hii mission kubwa. Mission kubwa ya kitu gani wapendwa? Anasema support us in bringing the Pope's words into every home. Yaani eti uchangie kwa kuleta maneno haya ya Papa kwa kila nyumba. Na hizo picha unazoziona hapo chini wapendwa, ni nyumba na makanisa na mashule. Angalie vizuri hizo picha, utagundua kwamba utawala wa Papa umeandaa kwa ajili ya nini? Kuanzisha hivyo vitu. Na utawala wa Donald Trump wapendwa, gazeti hili hapo juu unaloliona la Catholic National Catholic Register. National Catholic Register ni gazeti la Wakatoliki. Kichwa kinasema mtazamo wa kikabila na kidini unambeba Trump hadi kuchaguliwa tena. Kumbe mtazamo gani ulimbeba Trump hadi kuchaguliwa tena? Anasema mtazamo wa kikabila na kidini. Aha, ni dini gani hii? Sikiliza hapo chini. Anasema uchambuzi, mafanikio ya kuvutia miongoni mwa wapiga kura wa Latino na weusi pamoja na kujionyesha kwa nguvu miongoni mwa Wakatoliki yalisaidia kumfanya Donald Trump kupata ushindi wa kihistoria. Kwa hiyo Wakatoliki walikuwa ni chanzo cha Donald kupata ushindi. Aha, kumbe chanzo cha kupata ushindi kwa Trump ni Wakatoliki. Aha, sikiliza. Naomba twende hapo uone. Hii ni National Catholic Reporter. Imesema hivyo. Lakini kuna CNA. CNA ni Catholic News Agency. Ione hapo juu. Catholic News Agency, gazeti la Wakatoliki hili. Sikiza, wapiga kura wa Kikatoliki wanampendelea Trump dhidi ya Harris kitaifa na katika majimbo yanayozunguka kura za kutoka zinaonyesha, umeona? Kwa hiyo kumbe Ukatoliki ulikuwa chanzo kikubwa. Ukisema Ukatoliki maana yake ni majasusi. Gazeti la National Catholic Report hii hapo, angalia hapo. Anasema maoni ya Wakatoliki kwa ushindi wa Trump katika uchaguzi wa 2024 yanatokana na itikadi kali. Sikiliza wapendwa, hizi ni siri ambazo tulikwisha kuzisoma nyuma hata kwenye Project 2025. Tukaonyesha namna gani Trump ndo anaenda kuwa rais, lakini watu wengi walikuwa kama hawaamini. Lakini angalia haya ndio wanayasema wao. Kwa anasema maoni ya Wakatoliki, maoni yao nini? Sikiliza. Anasema hivi, Lewis alitoa wito, huyu tumwangalie hapa vizuri kwanza. Anasema hivi, Lewis alitoa wito kwa watu wote wa imani kutumia nguvu zetu za pamoja za maadili kupinga vurugu na kufuata hatua zisizo za ukatili ili kujenga mustakabali wa uhuru na utu kwa wote. Uchaguzi wa Trump utakuwa na mabadiliko makubwa katika juhudi za kitaifa na kimataifa za kudhibiti mabadiliko ya hali ya hewa. Sikiliza, anasema hivi, ametupilia mbali makubaliano ya kisayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa yanayoendeshwa na binadamu kama uongo na kurudia kukataa. Sasa hapa naomba twende vizuri. Hapa nataka niwaonyeshe vizuri kitu hapa. Anaonekana kwamba amepinga pia, ameahidi kuondoa Marekani kwenye mkataba wa Paris kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa hapa kuna kitu wapendwa, tuwe makini. Hiki kitu ni mchezo unataka kuchezwa. Yaani anataka aonyeshe kama Trump anapingana na ajenda za upapa. Maana hizi zote ni ajenda za upapa ambazo ndio zinaenda kuleta hayo mambo ambayo tumekwisha kuyaona. Eti Trump anaonekana kama anapinga, si ndio? Nakumbuka pia kwa mliopatapata taarifa tunaona kabisa Trump ni kama anaonekana anaenda kupinga nini? Ndoa ya jinsia moja. Nataka nikwambie tuweni makini sana. Hawa watu ni wajanja sana. Hizi tawala ni janja mno. Ukienda kuangalia kwamba kuna siri nyuma ya pazia. Kwa nini nakwambia kuna siri?
Si Donald Trump anaenda kupinga nini? Ndoa za jinsia moja. Hebu nikuulize swali, nani alikuwa mpigaji kampeni wake mkubwa? Sikiliza, Elon Musk, tunaenda kumsoma. Sikiliza hapo, naomba twende hapo vizuri, tusome kwanza hapa. Anasema hivi, Askofu Mkuu Timothy Broglio, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki la Marekani hili, anasema na mkuu wa jimbo kuu la huduma za kijeshi Marekani alimpongeza Trump kwa ushindi wake. Sikiliza, huyu Mkatoliki anampongeza kwa ushindi Trump. Sikiliza, na ndio rais, anaitwa rais wa baraza hilo la nini? La Kikatoliki. Sikiliza, anasema hivi, alimpongeza Trump kwa ushindi wake, kusisitiza kwamba sasa kazi ni kuhama kutoka kwenye kampeni na kwenda kutawala. Umeona hiyo sentensi wapendwa? Anasisitiza ni kutoka kwenye sasa tunaingia kwenye utawala. Huyu rais wa maaskofu anasemaje? Anasema na kuvuka kwa amani serikali moja hadi nyingine. Broglio alisema kanisa Katoliki halifungamani na chama chochote cha kanisa, na vile vile kongamano la maaskofu halijalishi ni nani anakalia ikulu ya White House au anashikilia wengi kwenye Capitol Hill. Anasema mafundisho ya kanisa hayajabadilika na sisi, aha, umeona hapo hayabadiliki na tuliona kwenye chui. Sikiliza, anasema hivi, hayajabadilika na sisi maaskofu tunatazamia kufanya kazi pamoja na wawakilishi waliochaguliwa na wananchi ili kuendeleza manufaa ya wote. Umeona, wanaenda kutenda kazi pamoja. Wapendwa, tumeingia katika kipindi kigumu sana ambacho tunahitajika sasa tuweze kuwa makini. Kumbuka nimekwambia anapinga ushoga, anaonekana kwenye sera alikuwa anapinga. Sasa hebu tuone kuna mtu gani amehusika naye kwenye kampeni kubwa na atampa uongozi. Kuna mtu anaitwa Elon Musk. BBC hilo gazeti, angalia nini Musk, yani Elon Musk anaweza kupata kutoka kwa urais wa Trump. Sikiliza gazeti inavyosema, Novemba 6 hiyo. Anasema kurudi kwa Donald Trump katika ikulu ya White House kunaweza pia kuwa ushindi kwa mmoja wa wafuasi wake wanaoonekana, yani Elon Musk. Elon Musk ni mtu gani wapendwa? Tumekwisha kueleza habari zake. Ni mtu ambaye ametengeneza yale maroboti. Ametengeneza maroboti, watu wanaenda kuzini na maroboti wapendwa. Niliyokuonyesha hapo wapendwa, unayoona mbele yako hapo kwenye hiyo picha. Maroboti hayo watu wanazini nayo. Hayo ndio, huyu ndio mpiga kampeni wake mkubwa. Na BBC nasema watamuweka humo. Sikiliza, anaendelea hapo chini anasema mtu tajiri zaidi duniani alitumia usiku wa uchaguzi huko Florida na Trump katika mapumziko yake ya hiyo hapo. Anasema Bwana Musk hapo mkono wa kulia juu, Bwana Musk yani Elon Musk ametaja juhudi zinazowezekana kwa idara ya ufanisi wa serikali au hiyo DOGE, jina la meme ya cryptocurrency ambayo ameitangaza. Unaona Musk anakohusika tena masuala ya cryptocurrency, masuala ya nini? Pesa ya nini? Kidijitali. Tutakuja tuyaangalie hayo, nisiyaweke humu. Anasema mfanyabiashara huyo pia ameweza kufaidika na urais wa Trump kupitia umiliki wake wa SpaceX. Kumbuka ule mtandao X anaumiliki yeye huyo Elon Musk. Sikiza. Anasema ambayo tayari inatawala biashara ya kutuma satellite za serikali angani. Umeona? Sasa kama huo mtandao wake ndio unatumika kufanya zile satellite zote zinazoenda angani, yeye ndo anafanya na anahusika. Anasema baada ya kuweka jina lake, pesa na jukwaa nyuma ya Trump, Bwana Musk ana mengi ya kupata kutokana na kuchaguliwa tena kwa Trump. Rais mteule amesema kuwa katika muhula wa pili angemwalika Bwana Musk katika utawala wake ili kuondoa ubadhirifu wa serikali. Umeona, Trump tayari ameshasema anaenda kumtumia. Maana yake utajua nini kinaenda sasa kufanyika. Kama huyo ndo ameanzisha watu wanaenda kuchukua, wanalala na maroboti. Unalala na roboti. Wapendwa, ni aibu. Ni aibu haya mambo, lakini ndio yanapelekwa hivyo. Na sikiliza hiyo video moja tena, wanamwelezea nini Elon Musk. Msikilize Ayo TV ameeleza hicho kitu. Sikiliza hapo.
Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, ambaye anatarajiwa kutangazwa hivi punde kuwa rais mpya mteule wa Marekani, akirejea tena kwenye nafasi yake baada ya kupigwa kwenye uchaguzi uliopita.
Amehutubia wafuasi wake nchini humo ambapo amezungumza masuala mbalimbali kwa kuahidi ya kwamba atahakikisha maisha ya Wamarekani yanazidi kuwa bora. Na baada ya shangwe na nderemo kutoka katika umati uliokusanyika eneo hilo, amezungumza pia huku akimtaja mtu ambaye amekuwa sehemu muhimu katika kampeni zake, ambaye ni mmiliki wa mtandao wa X na mtu tajiri zaidi duniani Elon Musk, akisema Musk ni nyota mpya wa chama cha Republican. Mimi ni Bakari Chijumba.
Have a new star. A star is born, Elon. Now he is. Now he's an amazing guy. We were sitting together tonight. He spent 2 weeks in Philadelphia and different parts of Pennsylvania campaigning.
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, nipende kabisa kukualika tunapoenda kuhitimisha, twende kuhitimisha na nukuu chache za mwisho ambazo tunaenda kumaliza kabisa. Nukuu ambayo tutaisoma wapendwa, tutaona kwamba wote ambao wanatafuta vichaka vya kuficha mashaka yao watavipata. Kitabu ni cha Pambano Kuu 527. Imekuwa ni nukuu yetu pendwa kabisa ambayo tumekwisha kuisoma. Tunaona kwamba wengi ambao watatoa mashaka na ushahidi umewekwa huo, watoto wanavyocheza ovyo huko mashuleni, wanavyokaa ovyo, wapendwa, tunavyoangalia, sio maneno yangu, ila ni wao wanaonyesha. Shetani anaonyesha, ona tunavyofanya. Anasema 527, pamoja na kwamba Mungu ametoa ushahidi tele wa imani, kamwe hataondoa fanya nini wapendwa? Hataondoa udhuru wote wa kutoamini. Wote wanaotafuta vichaka vya kuficha mashaka yao watafanya nini wapendwa? Watavipata. Wale wote ambao wanatoa mashaka yao, wanatafuta vichaka vya kuficha mashaka yao watavipata. Tunamalizia nukuu hii, maana kuna wengi wanasubiri, utamalizia kwa muda wako wapendwa. Wanasubiri Mungu hadi aondoe vikwazo vyote, mtu aonyeshwe kabisa picha ni hii, ndio afanye uamuzi. Wapendwa, huo muda hautakuja kamwe, anasema hapo. Sikiliza, tunamalizia Desire of Ages. Ukurasa wa 347 Kiswahili, lakini Kiingereza ni 458, sura ya 50 katikati ya mitego. Anasema hiyo aya tu ya kwanza hapo, anasema Mungu wapendwa, hawalazimishi watu kuachana na kutoamini kwao. Mbele yao kuna nuru na giza. Wapendwa, Mungu hata walazimisha watu wapendwa kuachana na hizi elimu za kidunia. Mungu hata kulazimisha wapendwa kuachana na haya mafundisho ya kidunia na michezo mibovu wanaocheza watoto ya kidunia. Mungu hata kulazimisha mpendwa. Anasema mbele yao kuna nuru na giza. Yote tuliyoonyesha ni giza, watoto wanacheza uchi ovyo, ni giza wapendwa. Lakini Mungu hata kulazimisha. Utaendelea kuwapeleka watoto wako, utaendelea kutoa pesa kubwa ambazo mtoto anaishia kufeli na kupoteza gharama kubwa. Lakini zote hizo anasema Mungu hataondoa hivyo vitu, mashaka hayo wewe unayoweka. Anasema mbele yao kuna nuru na giza, ukweli na uongo. Anasema ni wajibu wao kuamua kipi cha kukubali. Ni wajibu wako mpendwa wa kuamua kipi cha kukubali. Akili ya mwanadamu imejaliwa uwezo wa kutenganisha kati ya kilicho sahihi na kisicho sahihi. Tunakuwekea kabisa, ona watoto wanachofanya. Huenda na ni mtoto wako yuko hapo, na huenda kweli mtoto wako yuko hapo anakatika kiuno hivyo hadharani, shetani anamtumia hovyo kweli, lakini mtu bado haamini. Lakini Biblia, Roho Nabii inaniambia kwamba Mungu ametupatia akili za kuweza kutambua kwamba hicho ni chema na hicho ni kibaya. Unaona hapo watoto wanachokifanya, unajua kabisa ni chema au ni kibaya, unajua mpendwa. Lakini anasema nini? Anasema Mungu anapenda kwamba wanadamu wasiamue kwa msisimko. Aha, na mimi ndio maana sipendi wapendwa waamue kwa msisimko. Nataka nikuwekee uyaone, chagua mwenyewe wapendwa. Mimi sitakuchagulia wapendwa, bali kwa kupima uthibitisho. Wapendwa, mimi sitakulazimisha kuchagua, ila nitakupendekezea kama Mungu anavyosema, mbele yako nimeweka nini? Uzima na mauti, mema na mabaya, baraka na laana. Lakini mimi ninakushauri chagua mema, ukafanya nini wapendwa? Ukaishi. Kwa hiyo hata mimi nitakushauri kama Mungu anavyosema, chagua maelekezo ya Mungu. Mungu anasema waondoeni watoto huko. Sikiliza, anasema Mungu anapenda kwamba wanadamu wasiamue kwa msisimko, bali kwa kupima uthibitisho. Aha, tumetoa uthibitisho. Pima mpendwa, pima mwenyewe, una nafasi, pima. Kulinganisha andiko na andiko kwa makini. Sikiliza, anasema ikiwa Wayahudi wangeacha msimamo wao potofu na kulinganisha unabii ulioandikwa, sifa za maisha ya Yesu, wangeelewa upatanifu mzuri uliopo kati ya unabii na vile ulivyotimilika katika maisha ya utumishi wa yule Mgalilaya wa hali ya chini. Wapendwa, kama mtaelewa kile ambacho tunakitoa hapa, utaelewa kabisa ninachokieleza. Oscar Mbajo, mtumishi yule wa chini kweli, anaelezea haya mambo. Lakini linganisha, kwa sababu tunatoa uthibitisho. Linganisha haya wapendwa. Kristo aliwaonyesha, walimuona yule Mgalilaya wa chini, wakamuona kwanza ni mdogo mdogo tu, anaeleza haya mambo. Huyu amekuwa tunamuona juzi juzi. Wapendwa, waliingia katika kukataa ukweli, na wengi nataka nikwambie watakataa kweli hizi kwa sababu wanapima kwa macho yao, hawapimi katika jicho ambalo Mungu analiona. Nataka nikwambie, jiponye nafsi yako. Najua wapo wazazi wengi wanatamani kufanya hivi, ndugu, rafiki, jamaa, najua wapo wanaotamani kuishi ya maelekezo. Nataka niwatie moyo, nachukua nafasi hii kukutia moyo mpendwa, usikate tamaa. Mwisho wa mambo yote uko hapa, mwisho wa mambo yote uko hapa. Utawala huu ambao umeingia madarakani unayaweka haya wazi, na tutazidi kuyaona wapendwa, ili tuendelee kuyaona. Farasi waliokuwa wanatokea Yerusalemu, waliokuwa wanaonesha vita vipo. Leo farasi wapendwa wanatokea duniani, lakini wengi hatuoni haya mambo. Farasi wanatokea, alama za vita zinatokea. Tetesi hizi zote tunazosikia wapendwa, ni ishara ambazo zinatuonesha kwamba mwisho wa mambo yote uko karibu. Mpendwa, fanya uamuzi. Mungu akubariki. Basi karibu tunapoenda kuomba. Mwambie Mungu hitaji lako. Mwambie Mungu atakusaidia. Share hii video watu waweze kuokolewa. Kushare ni bure. Weka hata kwenye channel yako kama una channel, ni bure kuweka hivyo. Sisi hatuweki copyright wala mambo mengi. Wengi wanalalamika wanasema tunaweka copy hizi si download. Hapana, sio sisi wapendwa. Ila ni wao wanatufungiaga wakati mwingine hivyo. Lakini sisi video zetu ni wazi. Chukua weka kwenye channel yako, sambaza. Weka FB, sambaza wapendwa, watu waokolewe. Tupige magoti kama una nafasi tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu ya nafasi hii ya pekee ambayo umetupatia watoto wako. Tumekuja mbele zako, tumeisikia sauti yako. Umetuita watoto wako dakika hizi za mwisho, karibu kabisa na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Umetuelekeza elimu ya kweli ambayo tunapaswa kuichagua, lakini wengi tumeifata dunia kwa sababu dunia inaonekana ya kupendeza na mambo ya Ukristo yanaonekana kama ni magumu kwa sababu wengi hatujaamua kuishi Ukristo. Tusaidie mchana wa leo ambao tumekwisha kuona tena nini kiko mbele ya safari. Tunaomba ukatusaidia, ukatunusuru kabla hatujapotea. Mitego mingi ya adui imewekwa, imefungamanishwa na mambo haya ya kidunia, na ndiyo maana umeelekeza, umetupatia maelekezo dakika hizi za mwisho. Umetupa maelekezo ya kutafuta mahali sahihi kuishi mashambani kwa ajili ya kujitegemea kama Waldenses. Tusaidie Bwana, na sisi tukapate nafasi hiyo ya kuweza kufanya hivyo. Turehemu pale ambapo tumeweka mashaka na sababu zetu ambazo wakati fulani hazina kabisa msingi, lakini tumeweka vichaka vya kujificha. Turehemu Baba, tuamshe tena. Nafanya ombi hili tena la mwisho kwa ajili ya mtu fulani ambaye amesikiliza masomo haya na anatamani kuishi ukweli wako Bwana. Tunakusihi kamsaidie kwa namna ya pekee. Najua kuna mama fulani, baba fulani, dada fulani, kaka, mtoto fulani ambaye amesikia hizi jumbe na anaguswa kufanya kitu fulani. Bwana, nakusihi endelea kumsaidia kwa namna ya pekee. Asante kwa sababu ya nafasi hii umetupatia. Tusaidie tukaweze kuchagua kabla muda hujaisha. Yesu anapotoka huduma yake anapoifanya, tusaidie tukaandamane naye kwa kupata elimu ya kweli kutoka katika maelekezo yako. Tusaidie isije ikatukuta tumechelewa. Tunawakilisha maombi haya katika chumba cha patakatifu pa patakatifu alimo anatuombea. Tunaomba na kuamini kuwa Maombi haya yatajibiwa sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina.